Our President Uhuru Kenyatta is set to issue 10,000 title deeds to persons from Njoro, Bahati and Gilgil. The event will take place at the Regional Commissioner's office in Nakuru. Let's now engage a man on the ground in Nakuru County, Alan Ochanda. Alan Ochanda, good morning. It is a good day for families in Nakuru County. How many families are we talking about when it comes to issuance of 10,000 title deeds?
Nyumba na mipango ya jimbo dada Julie Lea Wainaina ambaye amekuwa ni team leader wa kazi hii pamoja na officers wake wamefanya kazi kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tungependa kiwe salama kiko shwari.
Okay, Brenda, good morning to you. Indeed, we are at the Regional Commissioner's office here in Nakuru, where the president is expected here anytime from now to just issue around 10,000 title deeds. And from what we've gathered here is that Nakuru County had planned to issue 100,000.
Kwa hivyo ni asanti kwa wote ambao wamehusika, na hii ni awamu ya kwanza tu. Tumesema ni target ya 100 as our first target, na kisha tutakuwa na target ya pili.
Its blueprint plan was to issue 100,000 title deeds to, of course, 100,000 residents of this county from the different sub-counties.
Nizidi kuwahimiza tuwe watulivu. Naona kuna watu wamesimama kule nyuma.
And so today they are targeting residents from Njoro, Bahati and Gilgil sub-counties who are set to benefit from the issuance of the title deeds so that they could just be a legitimate owners of their parcels of land, of course, with documentation.
Tafadhali, kama umeelekezwa mahala pa kuketi, tuketi. This is a presidential function na ina level zake za standard na we have to meet them. Naona kuna watu wamesimama kule kando kwenye miti. Huyo mzee amesimama karibu na mti, kama hana kitu apewe.
Remember that they have been sitting in those parcels of land without the legitimate and legal documentation, and as such, they could not really even use those lands as sureties to acquire loans and to be a surety for their generations.
Kama ni ofisa wetu aendelee na kazi. Na wale ambao bado tuko nje, kama nilivyotangaza awali, let us not provoke our security officer because this is a specific function with specific indication.
So today they are gathered here in their thousands here, as you can see just behind me here. They are gathered here in their thousands waiting for the president.
Na kama ingekuwa ni wajibu, ungekuwa ni mkutano wazi, tungekuwa tuendelee above milango haijagongwa, lakini kwa leo tunamuia radhi kwa sababu we have a reason to do this na tutaendelea vizuri.
We've seen the president's orderlies here just taking over the regional commissioner's premises here so that they could just spearhead the whole process. And so one of the beneficiaries of these title deeds has just joined me here, and he will just tell us his name, what they are here for, how many years he has spent on his farm without a title deed.
Kwa hivyo nazidi kuwapa nafasi wale ambao bado hawako sorted out waweze kuketi ili tuweze kuendelea na technician.
Karibu sana ndugu, pengine utueleze tu majina yako, ni umekuwa na pengine hujakuwa na hati miliki ama title deed kwa muda upi, na unatoka upande gani, pengine ni sub county gani unatokea?
Kwa majina ni Alfred Moreithi Cairo na kutoka pande za Solai Nyakenywa. Mimi ni mwanahisa na pia mimi ni mkaaji wa huko. Nimekuwa nimeishi huku mwaka mingi tangu hiyo shamba ilianza na kina mama zetu ambao wengi ni marehemu na wengine wako, na venye walianza wakiwa wamama wa Kongo hawakuwa wanajua kuandika. Kwa hivyo walitutumia sisi tukiwa vijana wadogo miaka 70 kuwaandikia, kuwachukia majina na ile kazi yote walikuwa wanafanya walikuwa wanatutumia sisi. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana kuona wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi kuwasaidia, tukufikiria tutafika siku kama ya leo. Lakini sasa nimefurahia sana kuona kumbe ni mimi nitakuja kuchukua hiyo hati miliki ya shamba hiyo ya mama.
Na pengine ni shamba la ukubwa upi, pengine ekari ngapi ambalo unataka kuchukua hati miliki?
Shamba yenyewe nachukua hati miliki ni robo eka na 3/4 ya eka. Ya, ni ploti mbili. Ya.
Kwa hivyo umekuwa ukikaa pale bila hati miliki, pengine umekuwa huwezi chukua loans kutoka kwenye benki kutumia hati miliki kwa sababu hauna hizo stakabadhi.
Haikuwa ingenisaidia wakati kwa njia yoyote, sababu bila hiyo hati miliki hata tukuwa na hakika tutaishi hapo milele. Sababu hata mbeleni kidogo tulikuwa na deni ya muhindi fulani mwenye aliuzia kina mama shamba, na tulikuwa na shida sana sababu tulikuwa tunaona hata anaweza kutuambia tuondoke. Tulikuwa na deni kidogo, lakini baadaye tulimlipa akatupa ile hatimiliki kubwa, tukakatakata, na serikali imetusaidia sana. Sasa tumeipata na tunafurahi siku ya leo sababu tutapokea kila mtu yake.
Sawa sawa, asante. Okay, Brenda, there is also another beneficiary here, of course, of the title deed. Of course, it's they are under ancestral lands, but they were sitting there without those title deeds. And so, pengine mzee, utatueleza jina lako, kama utaongea kwa Kizungu ama Kiswahili, utueleze pengine ni leo unatarajia nini kutoka kwa rais. Umekaa pengine kwa hilo shamba miaka mingapi bila hati miliki au title deed?
Hili shamba.
Anza na majina.
My name is Lawrence Mungai Ng'ethe. This land, which is three quarter an acre and a quarter, so there are two pieces of titles, belonged to my grandmother, who in fact I inherited from her. She's a deceased 15 years ago, and I'm very happy because today I shall have title deeds because I've already developed the plot, and therefore I will be able to access loans from the bank. And I'm very happy for the president who has already taken that initiative of trying to give these peasant or peasant farmers the title deeds.
A title deed is a legal entity that in fact entails that the land belongs to you. Previously, our grandmothers and our mothers were not able to get the title deeds because they had a loan from the Patel farm or Patel who sold to them the land back in 1975. They were not able to pay, but recently we paid the loan and he agreed to give us the mother title. So today we are going to get individual titles, and we are very happy for the president. Yeah.
Thank you so much. Okay, Brenda, those are just sentiments from some, of course, a sample of the beneficiaries who are set to benefit from the program that is being spearheaded by the president. Of course, I talked to the regional commissioner here, George Natembeya, who intimated in me that they will be benefiting. They are planning to issue to 10,000 people, but today, on this day, they will be issuing to 2,000 people. And then the county government will now take over and issue to the remaining 8,000. But also remember that their blueprint was to issue to 100,000 residents who are living in their ancestral lands, but without the legal documentations that are title deeds. So it's a program that is being spearheaded by none other than the head of state here, Brenda.
All right, thank you so much, Alan Ochendo, for that detailed report. I'm sure you'll give